Changamoto tuliokuwa nayo kubwa sana sisi kwenye hizi viwanda, kwa mfano nakupa mfano mdogo sana. Tuna viwanda 14 vya kutengeneza nondo hapa nchini, vimewekeza almost $170 million. Viwanda hivi havifanyi kazi ipasavyo. Viwanda hivi sasa hivi vinafanya kazi kwa 22%. 22. Viwanda hivi vikifanya kazi on a full fledged vinaweza kuzalisha tani 1 million ton per annum. Mahitaji ya nchini ni tani 500,000, ilobaki zote ni import. Tunapata shida upande wa exemptions. Exemptions zinapotoka unakuta bidhaa za hapa nchini haziuziki. Sisi tunaagiza billets ambaye hizo nondo zinatumika kwenye reli za kati, lakini unakuta exemption ikitoka, bidhaa zinazotoka nchi za nje tofauti yake ni 2% kwenye bei, lakini it's a volume, unakuta mtu anakataa kununua hapa. Kingine, bidhaa zinazotoka South Africa ambayo ni SADC, hasasa hususan ni nondo, is zero rated. Viwanda vya hapa nchini vinashindwa. Utakuta South Africa umeme bei nafuu, wanapata iron ore. Ilobaki ni sisi hapa tunaagiza billets. Ni changamoto ambayo ni kubwa sana, we cannot compete. Tulijaribu kuongea bungeni, tuliomba import duty ipande lakini ikashindikana, ikaja ikawekewa ile $50 tu ambaye haisaidii. Upande wa SADC mpaka sasa hivi is 2 years, hamna kitu kimetokea mpaka sasa hivi. Kamati ya budget ilipitia viwanda vyote, kamati ya biashara na viwanda vilipita, vimeangalia. Naibu waziri wa biashara alipita akasema kweli exemption ni tatizo kwenye hizi viwanda, na viwanda hivi vinafanya kazi 22%, lakini kama tungetoa anti-dumping duty kwenye nchi za SADC for trial of 1 year, viwanda hivi vingefanya kazi, ajira ingeongezeka, mapato ya serikali yangeongezeka. Lakini ukija kuangalia kama mtu ana import zero rate bidhaa hiyo, anakuja anauza tu, serikali haipati mapato yoyote. Na tunashindwa kuweka ile kauli ya Mheshimiwa Rais kwamba Tanzania ya viwanda, yes tumeinvest, lakini sasa imefika ile wakati everything is going down.
Watanzania wanaendelea kutumia mafuta, na ukiangalia kule kwenye maduka hakuna Mtanzania amepiga kelele mlaji wa kawaida kwa kuongeza ushuru wa forodha. Ni kwa sababu sisi tuna mahitaji ya mafuta nchini ni tani karibuni 500,000. Tani 300,000 zilikuwa zinaingizwa, 350,000 ni mafuta ya mawese, tani kama 100,000 ni mafuta ya kawaida ya alizeti. Na sasa hivi bado watu wameendelea kuwa wengi na tunahisi kwamba matumizi yamekuwa makubwa zaidi ya tani 500,000, lakini uzalishaji wetu sisi umeshuka. Watu wa mawese tunazalisha tani 1,000, 150,000. Uzalishaji wa alizeti nao, mafuta ya alizeti haukuongezeka, lakini matumizi ya mafuta ya kula unaendelea. Je, haya mafuta ya ziada yanatoka wapi? Mheshimiwa, hapa sasa ndio tunapotaka kujenga hoja yetu kwamba asilimia sasa hivi zaidi ya 60 ya mafuta yanayotumiwa Tanzania yanaingizwa kutoka nchi jirani ambazo za Afrika Mashariki na SADC ambazo ushuru wao ni mdogo, lakini mengi zaidi yanatoka Malaysia. Hatujali kwamba yanatoka wapi, lakini yanaingizwa nchini kwa njia za magendo. Mheshimiwa, alichoeleza Zuku ndio kinachotokea kwenye mafuta ya kula, ndio kinachotokea kwenye bidhaa nyingi. Na tuseme ukweli, Zanzibar imekuwa ni kitovu kwa haya yote. Watu wanaagiza mzigo mkubwa. Tumeleta barua, tumekuweko, tumeonyesha kwa mfano miezi mitatu iliyopita Zanzibar peke yake imeagiza zaidi ya tani 50,000 ya mafuta ya kula, lakini uwezo wake kwa mwezi ni tani 5,070. Kwa hiyo kwa miezi mitatu wanahitaji kama tani 2,000, lakini Zanzibar imepitisha mzigo wa tani 50 wa mafuta ya kula. Yamekwenda wapi? Kwa hiyo yanakwenda Tanzania bara, yanapitia njia za magendo, na bandari ya Zanzibar, bandari ya Bagamoyo, bandari ya Pangani na Ununio, hizi ni bandari zinazoongoza katika kuingiza biashara ya magendo. Kwa hiyo siku ya mwisho wa siku hakuna anayefaidika. Tumeongeza ushuru protect viwanda vyetu, Lakini kwa sababu hazikuwa sahihi, hazikuwa hatua stahiki, hatukumsaidia mkulima wa alizeti, hatukumsaidia msindikaji wa mafuta ya alizeti, hatukumsaidia pia msindikaji wa mafuta ya mawese. Kwa hiyo mheshimiwa, hapo ndio mahali ambapo tunatakiwa tuchukue juhudi za kutosha kuhakikisha kama hatuwezi kurekebisha hizo import duty kuwa na sawa na wenzetu katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, basi hatua mahususi na za haraka zichukuliwe kudhibiti Zanzibar Route. Zanzibar Route, mheshimiwa, tusiolee aibu kwa sababu itaua viwanda vya Tanzania. Tanzania bara.
Sisi kama kiwanda tuna capacity ya tunasema conversion capacity ambayo ni conversion ya plastic material ya tani 28,000 kwa mwaka. Hali halisi ni kwamba leo hapa tulipo tunatumia less than 25% ya hiyo capacity. Na hapa tunajua kwamba tuna miradi ya kutosha katika nchi yetu ya maji na umwagiliaji na kadhalika na miundombinu vile vile ambayo yanatumia mabomba ya plastiki. Sasa tunajiuliza kama miradi yote hiyo ipo, inakuwaje sisi leo tumekaa hapa tuna utilize 25% only ya capacity yetu? Hilo ni la kwanza. Shida kubwa iliyopo lazima tuseme wazi ni kwamba bomba hizo zinatoka nchi za nje. Na inakuwaje sasa zitoke nchi za nje? Tujue, naomba tuelewe wote pia kwamba bomba actually unaposafirisha unasafirisha hewa. Kwa maana ya kwamba inachukua nafasi kubwa, volume yake ni kubwa, lakini uzito ni mdogo. Kwa maana hiyo inatakiwa kwamba gharama ya kusafirisha hizo bomba ziwe ni kubwa sana, kwa sababu unaleta bomba chache lakini hewa unaleta zaidi. Lakini inakuwaje bomba hizo zikitoka nchi za nje, kwa mfano China au Israel au India, zifike mpaka hapa alafu ziuzwe kwa bei chini kuliko gharama yetu ya uzalishaji? Sasa kama sisi tutashindwa kuuza hata kwa gharama yetu ya uzalishaji, hiyo biashara itafanyika vipi? Sababu yake ni moja tu, kwamba hizi kampuni ambazo tunashindana nazo, inakuwaje tunashindana nazo directly? Hizi kampuni kwa mfano, nitatumia mfano wa China, tusamani kama inawakera, lakini ndio hali halisi iliyopo. Kampuni za Kichina zilizopo au India au Israel ni mara 10 mara 20 size yetu. Kwa hiyo economies of scale tayari inasema kwamba wao gharama za uzalishaji zao itakuwa ni kubwa, itakuwa ni ndogo kuliko ya kwetu. Hilo ni la kwanza. Ya pili, serikali zao zinahamasisha wafanye export. Kwa hiyo wanapata export subsidies ili waweze kuuza nje ya nchi zao. Maana yake sisi ndio tunakuwa watumiaji sasa ambao tunaletewa hizo bidhaa zao. La tatu, zikifika hapa hizi project au hizi miradi zilizoko hapa Tanzania nyingi ziko tax na duty exempted. Sasa inamaanisha kwamba ile bidhaa ikifika hapa na Tanzania haitalipiwa ushuru, angalau hata kama 25% imewekewa kama duty, na tunashukuru sasa hivi serikali imeongeza 10% excise duty juzi juzi, hilo limesaidia kidogo, lakini haitoshi kwa sababu gharama walizokuwa nazo zilizokuwa chini bado ni chini mno, na hiyo 10% haisaidii hata kama kuna wanalipa na alafu wana hizo exemptions juu yake. Kwa hiyo sisi tunachosema ni kwamba hatukatai kama bomba wanataka kuleta kutoka nje, walete, lakini walipie hiyo ushuru. Haiwezekani sisi kiwanda chetu kidogo au viwanda vyetu vidogo vi compete directly na kiwanda ilichoko China, kwa sababu wao wako tofauti kabisa. Hiyo ni hoja ya kwanza hapa. Cha pili ambayo nataka niweke mezani hapa, kuna sekta ya umwagiliaji haiongelewi mara nyingi sana, tunazungumzia tu sekta ya maji. Sekta ya umwagiliaji kuna exemptions zimewekwa kwenye irrigation equipment. Kwa hiyo unapoleta equipment ya irrigation hapa nchini, tunajua hatuwezi kuipata hapa, kwa hiyo vifaa vingi vinatoka nje. Lakini kinachochezeka hapa ni kwamba bomba zinakuwa included ndani yake. Kwa hiyo mtu anayekwenda kufunga system ya irrigation anaweka na mabomba mule ndani, akileta container yake nzima inakuwa declared kama irrigation equipment. Maana yake hailipiwi ushuru hapa tena. Sasa viwanda viko hapa vya kutengeneza bomba, kwa nini bomba zisiwekwe pembeni? Bomba zinunuliwe hapa, isiwe sababu ya mtu kuimport irrigation equipment alafu akaweka na mabomba mule ndani. Kwa hiyo inatumiza pia.
Lakini hii tunaweza tukaifanya kwa muda wa miezi 3 ama 4. Baada ya hapo Kinachotukwamisha kikubwa ni hali ya soko. Tushasindika nyanya, soko linakwama kwa maana kuna nyanya nyingi kutoka nje zinaingia, tomato paste zinaingia, na njia kubwa ya kupitia ni Zanzibar. Wenzangu wameshatangulia kusema, lakini na mimi nasema zikishafika sokoni bei inakuwa chini mno, tunashindwa kushindana nao, bei inakuwa chini mno. Mnaamka asubuhi mnakuta mzigo umeingia, mnashuka Kisiju huko, mnaingia Kariakoo pale, mnaingia na tomato zenu, mnajikuta nyinyi bei yenu ni chini, bei yenu nyinyi ni juu, ya kwao ni chini. Sasa hii imekuwa ni changamoto kubwa katika kuhakikisha viwanda vyetu vinafanya kazi katika muda wote. Wawekezaji wetu wamewekeza kwenye viwanda, nia yao kubwa kiwanda kifanye kazi mwaka mzima, lakini inakuwa ni changamoto. Hawezi wakazalisha hali ya kuwa soko linabana. Kinachozalishwa kinatakiwa kiende sokoni, kitembee. Tunahudumia takriban wakulima 3,000 wanatutegemea kwa maeneo ya Arusha na Iringa, lakini tunashindwa kuwahudumia kwa changamoto ya soko. Kwa hiyo tunakuomba Mheshimiwa, nalo hili ulitizame pia. Asante.